Banda maalum kwa ajili ya vifaranga 1200 mpaka 1500. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu gharama kuwa kubwa katika kulea vifaranga, especially wadogo wa umri wa siku moja mpaka mwezi mmoja. Ifahamike kuwa kifaranga wa umri huo kumlea kunahitaji gharama sana, hasa katika upande wa joto na madawa ya kumkinga na magonjwa kutokana na mazingira unayomlea au unaowalea hao vifaranga. Kwa mfano, ukiwa na vifaranga 200 itakulazimu utumie mkaa wa shilingi 1000 mpaka 2000 kwa siku, yaani usiku na mchana, katika vyungu vya kulelea vifaranga kwa idadi hiyo. Sasa, hebu fikiria kama umeamua kuwa mfugaji wa kati, yaani uweze kuwa na kuku kuanzia 1000 na kuendelea. Hii itageuka janga, kwani itakulazimu kutumia si chini ya shilingi 5000 mpaka 10,000 kwa siku na shilingi 150,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Hii ni gharama kubwa mno. Sasa basi, usiwaze. Leo nimekuja na suluhisho la kudumu la namna ya kukabiliana na gharama hizo, na suluhisho hilo utalipata Kuku Village pekee na si kwingineko. Ila kabla sijaendelea na somo la leo, hebu basi chukua muda huu kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele iliyojitokeza. Kwa kufanya hivyo, umekuwa mwanafamilia rasmi wa Kuku Village. Leo nitaenda kuzungumzia banda bora na lenye kupunguza gharama hadi 5% ya kulea vifaranga. Banda hili limetengenezwa kwa kutumia material mbalimbali yanayopatikana katika mazingira yetu tunayoishi. Banda hili limejengwa wavu wa viboksi, mbao, bati, maboksi, ceiling board, nylon ngumu nyeusi pamoja na chicken wire. Umuhimu wa kila kifaa, tunaanza na mbao. Hizi zitakupunguzia gharama, na kwa kupunguza gharama zaidi tumia mbao za 2 kwa 2. Ila katika kuweka uimara na mihimili, yaani nguzo, tumia mbao za 2 kwa 3. Hizi zitakusaidia kubeba mzigo zaidi hata kama kutakuwa na dharura ya kupanda katika banda, zinaweza kuhimili. Wavu wa viboksi. Wavu huu ni ule wavu wenye viboksi vidogo ambavyo ukiingiza kidole kidogo cha mwisho kitakwama. Wavu huu ni mzuri kwani hauruhusu kifaranga kuweza kupenyeza mguu wakati wa kutembea, hivyo utamsaidia kifaranga kupita bila shida yoyote. Pia wavu huu utasaidia kupitisha kinyesi cha vifaranga na kudondosha chini, hivyo kuepusha na magonjwa kama typhoid, coccidiosis na mengineyo ambayo huua vifaranga kwa mlipuko. Bati. Bati itakusaidia kuezeka kwa juu na pia itasaidia katika kutenganisha banda na banda. Pia likiwa ni la aluminium itakuwa zuri zaidi kwani halitoshika kutu, hivyo kinyesi kitakachokuwa kikidondokea juu yake hakitoweza kuliozesha bati hilo. Maboksi. Haya ndiyo ya muhimu kweli katika kukupunguzia gharama, kwani bila shaka utakubaliana na mimi kuwa boksi haliruhusu joto kupenya na kupotea kirahisi. Hivyo kwa kugongelea maboksi kuzunguka banda zima na kutokuruhusu upenyo wote utasaidia sana kuhifadhi joto lisipotee kiurahisi, na kwa kufanya hivyo utaweza kuzuia baridi iliyoko nje ya banda kuingia ndani ya banda na kuzuia joto lililoko ndani ya banda kupotea. Ceiling board. Hii itakusaidia kutenganisha kati ya chumba na chumba kama banda ulilojenga ni la 2 kwa 1, yaani kuna milango ya vyumba viwili katika row moja. Nailoni ngumu nyeusi. Nailoni inayohitajika ni lazima iwe nyeusi, kwani kitendo cha kuwa nyeusi itasaidia kusharabu mwanga na joto, hivyo kusaidia kutokuruhusu joto kupotea pindi likipenya kutoka katika maboksi. Pia nailoni hii itasaidia pia kuingiza joto litokanalo na mwanga wa jua. Chicken wire. Umuhimu wa chicken wire ni kulilinda banda lisiharibike kirahisi, hasa ukizingatia material yaliyotumika awali ni rahisi kuchana, aidha kwa kuchanwa na binadamu au wanyama wakali. Hivyo Kwa kumalizia kuzungusha chicken wire itaimarisha nailoni uliozungushia lisiharibiwe na kuongeza ulinzi na uimara wa banda lako. Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka hapo naamini kuna maswali, ushauri na mapendekezo. Hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Naam, bila shaka umepata picha ya banda hili ambalo mimi naliita banda la Kuku Village jinsi lilivyokuwa. Hebu tuangalie sifa na faida kem kem lilionalo banda letu la Kuku Village. Banda hili kwanza, jinsi lilivyotengenezwa, lina uwezo wa kutokuruhusu joto kupotea kirahisi kutokana na teknolojia iliyotumika ya kusharabu mwanga na joto pamoja na kutumia poor heat conductor za maboksi. Ukiviunganisha vitu hivyo kwa maeneo ya joto kama Dar es Salaam na Pwani, unaweza ukaweka balbu tu ya mwanga na vifaranga wakakua vizuri bila shida yoyote ile. Ila kwa maeneo ya baridi na hali ya hewa ya wastani, unaweza kuweka balbu ya joto ya wati 60 mpaka 100 kwa muda wa wiki moja tu. Nasisitiza wiki moja tu. Na naongelea wiki moja kwa sababu tumeweza kufanya majaribio na kuweza kugundua kwa muda wa wiki moja vifaranga hao wanatakiwa wapewe joto hilo na sio zaidi ya hapo. Na baada ya hapo joto linakuwepo la kutosha kabisa ambalo linazalishwa na vifaranga wenyewe, hivyo kukufanya utumie balbu ya wati 3 kwa ajili ya mwanga. Hapa lazima ufuatilie mienendo ya joto ndani ya banda lako, kwani kulingana na mazingira uliopo inaweza kukulazimu kuondoa balbu hiyo mapema zaidi, kwani joto likizidi vifaranga huloa na hatimaye kufa. Joto hili limekuwa linaweza kudhibitiwa pia kwa sababu kwa mfumo wa ubunifu wa banda letu, sehemu pekee ya kupitisha hewa ni sehemu ya mlango ambao itakulazimu kuweka wavu peke yake kama tulivyofanya sisi. Angalizo, usiweke banda hili likatazama upepo unapotokea, ni hatari kwa afya ya vifaranga wako. Pia kwa jinsi hili banda linavyotengenezwa ni ngumu kwa wanyama wakali kama mbwa, paka au vicheche wowote kuweza kuwadhuru vifaranga wako, ila jitahidi kuwazuia wasisogelee mlango wa vifaranga, kwani vifaranga wakiwaona watashtuka na kulaliana, hivyo kusababisha vifo vingi vya ghafla kutokana na kukosa hewa kwa kulaliana. Banda hili litakupunguzia gharama za madawa, kwani mara nyingi vifaranga hupata changamoto za magonjwa kama typhoid, coccidiosis na mharo mweupe kutokana na kula kinyesi chao. Na kwa kuliona hilo, ndiyo maana sakafu ya banda hili ikawekwa kwa wavu pekee ili kuruhusu kinyesi kisikae bandani, bali kishuke na kudondoka kwenye bati la aluminium ili kisikae bandani kabisa. Kisha kuondolewa kupitia uwazi uliowekwa pembeni mwa banda hili. Banda hili kwa jinsi lilivyotengenezwa lina uwezo wa kubeba vifaranga 200 mpaka 250 kwa chumba kimoja, na vifaranga hao wakaweza kuhudumiwa na balbu moja ya joto kwa wiki moja na kuendelea kusalia humo kwa kuhudumiwa na balbu moja ya energy saver ya wati 2 mpaka 3 kwa wiki 3 bila shida yoyote. Jambo la kuzingatia, ujenzi wa aina hii ya banda lengo lake ni kupunguza vurugu za kuhangaika na mkaa kila mara, hivyo kuhatarisha maisha ya vifaranga kutokana na uzembe wa wahudumu au hewa ya ukaa, hivyo kupelekea hasara ambazo zinaepukika. Pia kwa jinsi banda hili lilivyotengenezwa, hairuhusiwi kutumia mkaa wa joto wala chungu cha joto, kwani joto litakuwa kali mno na kupelekea vifaranga kufa wote. Pia moto si salama, kwani ikitokea ajali vifaranga wote utawachoma. Faida nyingine ya banda hili ni matumizi madogo ya umeme. Kama nilivyoeleza hapo awali, umeme mwingi utatumika kwa wiki moja tu, na baada ya hapo hutotumia gharama tena. Wakati wa mkaa itakulazimu kutumia mwezi mzima. Pia banda hili litakupunguzia matumizi ya ardhi, kwani huchukua urefu wa mita 11 na upana wa mita 5 tu.
Na kwa ukubwa huo unaweza kulea vifaranga hadi 1500 kwa mwezi mmoja, kwani ni la ghorofa, hivyo kumpelekea mmiliki kutumia sehemu nyingine ambayo ingetumiwa na mabanda ya kulelea vifaranga kwa uzalishaji mwingine. Banda hili unaweza ukalitumia kama keji na kuliwekea mfumo wa mabomba ya maji ya hao vifaranga na kuwawekea nipples kwa ajili ya kuwanyweshea. Banda hili pia ni imara, ukilitunza vizuri unaweza kulitumia hadi miaka 5 bila kufanya ukarabati wowote, kwani lina mifumo ya umeme unaojitosheleza na kwa matirio yaliyotumika ni vigumu kuharibika na kuharibiwa na mvua au jua. Ndiyo maana tukaweka nylon jeusi na chicken wire kwa imara zaidi. Moja ya faida maridhawa ya banda hili, unaweza kulitumia kulelea kuku wa aina yoyote ile, iwe chotara, kienyeji, kanga au hata layers. Bila shaka kwa maelezo haya mpenzi mtazamaji, nimekutimizia kiu yako ya kupenda kujifunza kuhusu ufugaji. Ila kama una maoni, ushauri, tafadhali usisite kutuandikia komenti hapo chini nasi tutakujibu. Karibu Kuku Village, kienyeji walipoanzia.